Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kutufikia siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza rasmi kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wa kikosi hiko Zoran Maki. Fahamike, hii imekuja mara baada ya kupita siku kadhaa kulikuwa kumeibuka maneno kwamba kocha huyu aliweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya wachezaji hawahitaji katika kikosi chake, akimtaja Chama, Nelson Okwa, Victor Akpan, mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama, bila kumsahau Moses Phiri, na kwa upande mwingine akaweza kumkataa na Joash Acheni Onyango. Kwa hiyo siku ya leo inavyoonyesha kuna makubaliano ya kwenda sawa baina ya kocha Zoran pamoja na uongozi wa Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kutangaza rasmi kulivunja benchi la kocha mkuu Zoran Maki na kutangaza kuachana naye. Taarifa inasema hivi kutoka ukurasa wa Simba Sports Club, wanasema taarifa kwa umma. Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vilevile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sabi Karim na kocha mpya wa makipa Mohamed Rachid. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka kutafuta kocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, Septemba 6, 2022. E bwana, hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya wekundu wa Msimbazi kuhusiana na klabu hiyo kuvunja mkataba wa kocha mkuu Zoran Maki. Ikumbukwe Simba wakimaliza mchezo huu dhidi ya KMC watalazimika kusafiri kwenda katika nchi ya ni kule Malawi kwenda kucheza na Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo kwa upande mwingine mapema tu Simba wamemfungashia virago kocha huyu Zoran Maki, ikiwa tayari hata yale malengo ambayo Simba waliweza kumwekea hajatimiza hata moja, kwa sababu Simba walimwekea afike nusu fainali ya klabu bingwa, atoboe abebe ligi kuu ya NBC, lakini ndio hivyo. Kwa upande mwingine hata bado ligi hazijaanza kuonyesha mwanga, lakini tayari Simba imemfurumusha Zoran Maki. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kufanya maamuzi ya haraka kumfukuza kocha Zoran Maki. Taarifa hii kama mdau wa Simba umeipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.